Ambayo naiona vile vile ni kuhusiana na habari hiyo hiyo kuhusiana na kuporomoka kwa jengo ni kwingine gazeti ya jengo lijaporomoka. Uhuru wameandika wasema, kufuatia ghorofa kuporomoka, Rais Samia atoa maagizo mazito, amtaka Waziri Mkuu Majaliwa aongoze timu ya wakaguzi kukagua majengo yote Kariakoo, na jeshi la polisi limuhoji mmiliki wa jengo, athibitisha vifo vya watu 13 huku 84 wakiokolewa na 26 bado wanatibiwa, serikali kugharamia matibabu na maziko. Mshikamano Kariakoo amgusa Balozi Nchimbi. Lakini habari picha panaonekana katibu mkuu wa CCM Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi akipata maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu shughuli inayoendelea baada ya jengo kuporomoka mtaa wa Mchikichini Kariakoo jijini Dar es Salaam. Haya, Uncle BK, jengo limeporomoka. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari nchini Tanzania, linasema Samia atoa pole vifo 13 Kariakoo, aagiza uchunguzi, waliokwama waokolewa, wasimulie ilivyokuwa, waliobaki wapelekewa oxygen, maji na glucose. Maji na glucose na oxygen zimefika. Serikali kugharamia matibabu wahanga Kariakoo. Hilo ni Wamachinga sauti ya wanyonge ambao wanasema matibabu, serikali kugharamia matibabu hayo. Lakini Rais Samia aeleza masikitiko yake kuporomoka kwa jengo la biashara Kariakoo, athibitisha kutokea kwa vifo 13, majeruhi 26 na bado wanaendelea kupatiwa matibabu.
Al Mohamed, kama ambavyo tumetangulia asubuhi tu hapa, tulianza kwa kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamekutwa na janga hilo la kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo, lakini mimi naiona changamoto moja Al Mohamed, tumekuwa sio watu wa kuchukua tahadhari mapema mpaka atokee mambo. Baada ya kuporomoka kwa hili ghorofa, unamsikia kiongozi mkuu wa nchi mkubwa anaagiza kwamba sasa kufanyike uchunguzi na magorofa yote yafanyiwe uchunguzi kuonekana kama yana uimara kiasi gani. Katika hali ya kawaida Al Mohamed, pale Kariakoo kuna magorofa ni makongwe kweli kweli. Inawezekana mengine hata umri wetu sisi yametupita. Lakini unajiuliza yameshafanyiwa ukaguzi mara ngapi kuangaliwa utimamu wake na uimara wake? Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna hiyo changamoto, ipo hiyo shida kwamba tumekuwa na utaratibu pengine sio mzuri kwa sababu hatufanyi ukaguzi mapema wa majengo yetu ama mambo yetu mpaka kutokee changamoto kama hizi. Mimi nafikiri ifikie wakati tujifunze kwa hiki ambacho kimetokea. Tujifunze kwa hiki ambacho kimetokea, tufanye ukaguzi wa mara kwa mara kwa majengo yetu, kwa vyombo vyetu. Haiwezekani mpaka limeshatokea tatizo ndo tuanze kufanya uchunguzi. Kariakoo kuna magorofa na miaka mingi kweli kweli, lakini kwa mara ya mwisho ni lini alifanyiwa uchunguzi? Na hawa wataalamu mawakala hawa vipimo vya majengo wako wapi? Leo tumeshapata madhara kama hayo, tumepoteza baadhi ya ndugu majeruhi, ndio tunafikiria kuanza kufanya uchunguzi wa kuweza kukagua haya majengo.
Na tutagharamia.
Sio sawa. Sio sawa. Yaani gharama ya watu waliotangulia mbele za haki haiwezi fidia uhai wao. Lakini hatuwezi kusema kwamba wasifanye, lakini tuna kila sababu ya kufanya ukaguzi mapema wa vitu vyetu mbalimbali, na sio majengo tu. Time nyingine hata ajali ambazo unazisikia hizi za magari ni ukaguzi tu ufanyiki kwa wakati. Kwa hiyo tuwe na huo utamaduni wa kufanyia ukaguzi wa vitu mbalimbali hapa nchini kabla madhara makubwa hayajajitokeza.
Sawa. Vifo 13, majeruhi 84. 26 bado wanajiuguza, bado wanapambania uhai wao. Msikilizaji, unaona nafasi hapa, tutoe pole kwa wafiwa, lakini tuwaombee vile vile uponyaji wa haraka hawa wenzetu ambao wanaumwa, ambao si ndio?
Ambao ni yes, ni majeruhi ndio wanaumwa.
Ndio wanaumwa, majeruhi
Ali Mohamed, katika hali ya kawaida vifo 13 sio vifo kidogo kwa wakati mmoja, lakini hao majeruhi ambao wametajwa hapo na hatujajua kwa sababu bado zoezi la uokozi linaendelea.
kabisa.
Hatujajua vifo vitaongezeka, majeruhi wataongezeka ama vipi. Tunabaki pale pale, bado tunapaswa kufanya ukaguzi wa mara kwa mara katika majengo yetu, katika vipando vyetu, kwa maana vyombo vya usafiri wa moto na vitu vingine, kwa sababu tunapochelewa kufanya ukaguzi mpaka likitokea jambo ndio tunaamka na kutoa maagizo. Hii kwa kweli itakuwa sio sawa. Na hivi vyombo vilivyopewa dhamana na mamlaka viko wapi
Kwenye nini sasa hapa?
katika kufanya ukaguzi?
Sasa mpaka lidondoke au ukaguzi unafanya?
Hivi ni kweli kabisa tunasubiri mpaka jambo litokee ndio tufanye ukaguzi? Sio sawa.
Ukaguzi ufanyike magorofa ya Kariakoo tu.
Sio Kariakoo. Mimi nimesema ukaguzi ufanyike mara kwa mara, sio kwenye majengo tu.
Magorofa ya wapi yafanyiwe ukaguzi?
Kokote kule. Tuna magorofa hapa ambayo yanakaa watumishi, ukiyaona time nyingine yanatisha. Unajiuliza yana uimara huo? Yako salama? Sasa tujifunze kupitia hili, liwe ni funzo kwetu.
Sawa, tumsikize Mheshimiwa Rais agizo ambalo amelitoa jana alipolihutubia taifa kuhusiana na zilzala hii ambayo imetukumba, kuanguka kwa hilo gorofa Kariakoo. Na tusikize Mheshimiwa Rais alisema nini jana.